Na nimekuja kushuhudia mbele ya madhabahu hii ya Bulldozer Mwamposa.
Ndio.
Nilikuwa na matatizo tangu 2016, 17, 18.
Aha. Ndio.
Nilikuwa nikihangaika kwenye hospitali mbalimbali ikiwepo Bugando, Muhimbili. Kila nilikuwa nikipata vipimo wananiambia pressure nini. Sasa kilichowashangaza madaktari, nilikuwa namaliza maji kunywa lita 30 kwa siku.
Kwa siku lita 30 ni ndoo ngapi hizo?
Lita 30 kwa siku. Eba.
Ndoo ya lita 20 na ya lita 10 kwa siku.
Kwa siku. Sasa wakifika pale wanakaa pembeni, mimi hawaniambii. Wananifariji tu, utapona utapona. Baadaye wanatoka nje.
Na wewe mwenyewe unaona ukinywa maji.
Na
Unaona wewe mwenyewe unaona ukinywa maji mengi
yaani nisipokunywa nasikitika nasikia ukata kamba, yani kufa kabisa.
kama kufa. Kwa hiyo unakunywa tu.
Yaani muda wote nakunywa.
Haya, tuambie.
Basi walikuwa nakuja madaktari wa kila aina, wengine vipaa mpaka hapa. Wakiangalia hivi wanatoka nje.
Wanatoka nje.
Mimi waniambie, kumbe nje wanawaambia ndugu zangu kwamba jamani, tafuteni mbinu nyingine, sisi tumeshindwa. Basi 2019 dada yangu wa Tabora akaniambia, kaka njoo. Nilipokuja akasema
Ulipenda Tabora sasa.
nikaambiwa nenda Dar es Salaam kwa Bulldozer Mwamposa.
Aha. Aha. Ndio.
Sasa lile bulldozer nikaogopa sana. Bulldozer kile chombo na kifahamu.
Jina bulldozer kaogopa.
Sasa nikasema huko kuna nini?
Bulldozer. Ukasema
Nikasema sasa huko ndo naenda kumaliza kabisa kuisha.
Aha.
Basi tukaondoka, mke wangu na kaka yangu mkubwa akanileta mpaka hapa. Nilikuwa nimekaa sehemu hizo hapo.
Ndio.
Sasa kaka yangu alikuwa haya mambo haamini, alikuja akanitelekeza afu akaenda
Kaka yako alikuweka hapa kaenda kule nyuma.
kule nyuma. Namshukuru Mungu kweli watu huamini kutokana na shuhuda. Kuna binti mmoja alipandishwa hapo kutoka Tanga, alikuwa ni askari. Alikuwa amezolewa kuzolewa tu. Alikuwa wa kuzolewa, akaletwa hapa juu.
Ndio.
Baada ya kupona akatembea, nikamwona kaka yangu akaja mbio.
Ukamwona kaka yako anatoka kule nyuma.
Anakuja mbio kwangu. Anasema, "Hey, bwana mdogo, maajabu haya." Basi tukakaa naye hapa. Basi baada ya kuanza huduma, ilikuwa siku ya ukanyaga mafuta.
Ndio.
Tukaenda ukanyaga, ilikuwa inamwagwa tu ya kumwaga, ya kumwaga mafuta.
Mafuta. Wakati kipindi watu wanapita juu ya mafuta wanamwaga.
Wakati ule. Basi tukaenda wote na mke wangu. Basi kufika pale nilivyokanyaga ni kama nilipata shoti fulani hivi.
Kwenye mafuta. Aha.
Nilivyopata shoti ndio mke wangu akaja kunidaka, tukaanguka naye moja kwa moja.
Mkaanguka pale pale.
Basi tukavuka vizuri. Nilivyoenda kulala, kuanzia siku hiyo kesho yake, yani maji yale yalikatika, nikawa nakunywa kwa hiari ninayotaka mwenyewe.
Ndio. Aha. Ukawa unakunywa maji ya kawaida.
Yani mpaka leo.
Pigia Yesu aliye hai makofi. Pigia Mungu wa mbinguni makofi ya utukufu. Mpaka leo.
Mpaka leo mtume.
Amen, amen. Na umekuja peke yako sasa leo.
Nimekuja na mke wangu
Yuko wapi? Mwambie hani njoo.
Joy wa ubavu wangu, njoo hani.
Yes. Njoo hapa na mkeo baba. Njoo hapa juu. Nani mtenda miujiza?
Who is the miracle worker?
Sikiliza, walipita tu kwenye nini?
Listen. They just passed you anointing oil.
Mafuta. Sijamwekea mkono.
I did not lay hand.
Na wewe leo hata bila kuwekea mkono utapona.
And you today, even without laying hand, you'll be healed. You'll be delivered.
Utafunguliwa. Mama, umefurahi sana.
Nimefurahi sana.
Anasema mlikuwa mnapita kwenye mafuta, akapigwa na shoti, ukaenda kumdaka, mkaenda wote.
Ndiyo
Haleluya. Nani amemponya mume wako mama?
Yesu.
Yesu. Kwa
Tena kwa kuongezea, namshukuru sana Mungu Kwa sababu hata mimi ubavu huu tangu 90 nilikuwa nalalia ubavu mmoja.
unamshukuru Mungu. Ulikuwa unalalia upande mmoja.
Mmoja tu, hata nikibeba mimba ni huu napata shida. Lakini tangu siku hiyo Mungu Yaani namshukuru Mungu.
mlipoanguka wote. Haleluya. Nani mponyaji?
Who is the healer?
Sasa kaka yako akasemaje? Kaka yako.
Kaka yangu baada ya kuona shuhuda hiyo, sasa naye akaanza kuamini.
Akaanza kuamini.
Basi tulipokanyaga mafuta, kuna mguu ulikuwa unamsumbua tangu mwaka 84.
Mguu wake.
Alipovuka tu yale mafuta na kunywa yale maji, saa 11 alfajiri nikaona ananiamsha. Bwana mdogo. Nikaona nakanyaga hivi nikasema, kachanganyikiwa tena. Nikasema vipi? Akasema naona mguu umepona.
Umepona?
We unasema, asema kabisa, kaanza kufanya hivi. Tangu 84 mtume mpaka leo.
Mpaka 84 unamsumbua.
Mpaka leo kishapona.
Nani mtenda miujiza? Yaani wamemleta huyu nao akaponea huko. Na wewe hata kama umemleta mtu leo na wewe utaponea huko huko.
If you brought someone else, you'll be healed.
Right now is our time to